Maonyesho ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam yanazidi kushika kasi. Kama unavyotazama, hii ni mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na umeme. Leo hapa kuna jambo kubwa la msingi kwako wewe Mtanzania. Tafadhali usiondoke uweze kushuhudia jambo gani litakuwepo hapa leo hii. Meneja uhusiano na mawasiliano EWURA, Titus Kaguo ni mwenyeji wangu hapa. Kwanza hongereni, maana maonyesho ndio yanaendelea kushika kasi.
Asante sana, asante sana. Karibu sana kwenye banda letu, banda lililoko kwenye jumba la Karume, chumba namba 168 na 169. Leo tuko katika haya maonesho ya 46, lakini kitu kipya ambacho tuko nacho hapa, tunaye mkurugenzi mkuu mpya wa EWURA ambaye aliteuliwa na rais tarehe 11 mwezi wa 5, na leo yupo anahudumia kama mnavyoona, na nadhani mazungumzo mengi ambayo utayafanya utafanya naye ili mimi nipumzike na mimi nisikilize yale anayozungumza, nisikilize kama wateja hawa wanaosikiliza.
Kaa na wateja hawa.
Lakini habari ni njema sana, tunaye mkurugenzi mkuu mpya ambaye yuko hapa na anaendelea kutoa huduma kama tunazotoa sisi. EWURA na uchumi kwa maisha yako ndani ya maonesho haya. Karibu sana ujiunge na sisi ili uone mambo mengi ambayo utajadiliana naye kwa ajili ya taifa.
Asante sana. Bila shaka ni matarajio na malengo yajayo tutayapata.
Yote yatafanyika.
Sasa wewe tulie hapo uweze kufaidi, maana wakati mwingine unakutana na fursa za kipekee za kukutana na hawa wakuu wa vyombo hivi muhimu sana katika gurudumu la maendeleo Tanzania. Usiondoke, tunakuletea jambo hili muhimu leo hii kubwa sana kwa Julai 3 mwaka 2022 haitasahaulika kamwe katika maonesho haya. Baada ya kufika katika jengo au ukumbi wa Karume, tumetembelea hapa katika banda au jengo hili la mamlaka ya udhibiti wa nishati ya huduma za maji na hasa ni huduma za nishati na maji ya EWURA, na bahati nzuri sana sana sana, naweza nikasema hivyo, tumefanikiwa kukutana moja kwa moja na mkurugenzi mkuu wa EWURA aliyepewa kijiti sasa kuweza kusimamia mamlaka hii muhimu sana katika gurudumu la maendeleo hapa nchini. Na kwa kuhabarisha tu Mtanzania, yapo mengi ambayo tutazungumza naye hapa Engineer Modest Lumato. Na kwanza nianze kwa kupongeza kwanza kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan Mei 11 kuingiza moja kwa moja kwamba wewe sasa usimamie mamlaka hii. Kwanza hongera kwa hilo mkurugenzi.
Asante sana, nashukuru sana.
Na katika maonesho haya kwa kuwa tumepata fursa ya kipekee, tutake kumfahamu Engineer Lumato ni nani hasa,
Asante sana, nashukuru sana mtangazaji. Kama ulivyosema, jina langu ni Modestus Martin Lumato ambaye nimeteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu kuanzia tarehe 11 kuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka hii ya EWURA ambayo ni mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji. Kabla ya hapo nilikuwa ninafanya kazi TPDC kama meneja wa uzalishaji wa mafuta na gesi ambaye alikuwa anasimamia miradi mbalimbali ya uzalishaji wa gesi na utafutaji wa mafuta pamoja na bomba la kuleta mafuta kutoka Hoima na miradi mingine mbalimbali. Lakini kabla hapo pia niliwahi kufanya kazi Wizara ya Nishati kama mhandisi wa mambo ya madini, wa utafutaji wa madini na kwenye maabara ya madini iliyoko Dodoma. Na pia nimeshafanya kazi kama mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya Petroleum Bulk Procurement Agency ambayo ni mwingizaji wa mafuta. Nilikuwa pia kaimu mkurugenzi mkuu kwa muda wa mwaka mmoja, na baadaye tena nikarudi TPDC ambayo hiyo pia ndio tunaoshirikiana nayo katika kuingiza mafuta. Wale ndio waagizaji wa mafuta, sisi tunasimamia usambazaji.
na tuambie sasa nini malengo yako makuu au ndoto yako kubwa sasa baada ya kuwa EWURA?
Yeah. Baada ya kuwa EWURA, kazi yangu kubwa ni kuangalia pale ambapo imekuwa imefikia. EWURA imefanya kazi vizuri kwa miaka 15, imefanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo mimi kazi yangu kwanza ni kuhakikisha kwamba ile kazi ambayo imefanyika kwa miaka 15 inaendelea pale ilipo. Kwa hiyo tutaanzia pale ambapo EWURA ilifikia kwenye udhibiti wa energy ambao ni Nishati pamoja na maji. Yeah. Kwa hiyo katika hayo utakuta kwamba kwenye nishati kuna vyanzo vingi vya nishati, vyote hivyo sisi tunafuatilia na kuhakikisha vinaenda kwa walaji katika yani katika kiwango kinachotakiwa, yani ubora unaotakiwa, na pia wanapata katika bei ile ambayo ni halisia. Kwa hiyo mamlaka za maji pia tunazisimamia zote ili ziweze kusambaza maji kwa wananchi katika ubora na katika uhalisia wa bei, yaani wawe na bei ambayo ni ya halisia, wananchi wanaweza kuiafford na wapate maji ambayo ni yenye kiwango kile halisi bora, kiwango bora.
Yenye kiwango bora pia. Na umenikumbusha hapo pia ripoti ya maji ambayo imetoka pia ya EWURA.
Na yes.
Mheshimiwa Rais kaipongeza ripoti ile ya maji na kwenye ilani ya maendeleo kwamba wananchi wakazi wa mijini na vijijini imeeleza kwamba wanapaswa kupata maji katika mikakati ile. Nini nafasi ya EWURA hapa?
Sisi EWURA kama EWURA sisi ndo tunaziongoza zile mamlaka za maji katika kuzisimamia ziweze yani zile plani zao zote sisi ndo tunazipitisha kwamba kila mwaka lazima walete plani, wanataka kufanya nini, wanataka kuongeza vyanzo vya maji, wanataka kuongeza kitu gani, yani vile vyote vya kuboresha, jinsi ya kuboresha maji yaweze kufika mpaka vijijini, mpaka mijini, kila sehemu. Kwa hiyo sisi ni kazi yetu ni kuwafuatilia na kuangalia walaji wanapata maji na wao wanaleta plani za kuongeza maji ili wananchi, maana wananchi wanaongezeka kila siku. Kwa hiyo na wao wanatakuwa na plani za kuongeza maji zaidi. Kwa hiyo zile plani zote sisi ndio tunazisimamia, na pia bei za kwa walaji zote sisi ndio tunazipitisha na kuweza kwa wao wanaomba, sisi tunazipitia na kuangalia kama zina uhalisia. Tuna uwezo wa kuwaruhusu wazichaji au tukawakatalia na au tukawaambia wapunguze kutokana na kwamba huenda sales ile wanayopeleka yaani haiendani na hiyo bei wanayotaka kwa wakati huo. Kwa bei za maji zote zile sisi ndio tunazidhibiti kwa upande huo wa maji, na miundombinu ni sisi tunaifuatilia na kuidhibiti na kuwatolea ripoti kama kuna sehemu kuna challenge, sisi ndio tunawatolea kwamba kuna sehemu mnatoka mboreshe hiki na hiki na hiki, na kila mwaka tunaenda kukagua tena kuona hii mamlaka tulimwambia mwaka jana afanye moja mbili tatu, je, amefanya? Kama hajafanya tutampeleka tena, tutamkumbusha tena, na baadaye na wakati huo waziri wa muhusika wa maji naye tunakuwa tunamshirikisha. Kwenye upande wa energy pia nishati, waziri wa nishati anahusika moja kwa moja na EWURA, na ndio tunayekaa pamoja tunajadili pamoja na wataalamu wa Wizara ya Nishati. Kwa hiyo kama kuna kitu kwenye nishati kina kileti ubora, naye waziri anakuwa anaelewa hilo na tunakuwa tumemtaarifu na ile ripoti tunampelekea kwamba kama ni TANESCO, kwamba TANESCO anahitaji aboreshe hiki na hiki na hiki ili wananchi waweze kupata huduma ambayo ni bora. Na kama ni REA, naye tunamueleza REA, unapopeleka umeme vijijini unahitaji kufanya nini, kuna hiki na hiki unatakiwa ukakitekeleze, ufanye katika hali ambayo ni bora kwa ajili ya walaji. Kwa hiyo kazi nyingi kubwa tunafanya pamoja na wizara mbili, Wizara ya Nishati ikisimamiwa na Waziri wa Nishati ambayo ni Mheshimiwa January Makamba, na pia tuna Wizara ya Maji ambayo inasimamiwa na Mheshimiwa Aweso, Juma Aweso. Kwa hiyo hao wote ndio watunga sera ambazo sisi tunazifuatilia na kusimamia. Kwa pamoja tunamsaidia mama kuweza kufikisha nishati na maji, hivyo vitu viwili ambavyo ni muhimu kwa binadamu, viweze kuwafikia watu wote katika ubora unaotakiwa.
Ndio umenikumbusha swala la ukielekea mwakani kufanya tathmini ya mkataba kwa watoa huduma, mkataba wa huduma kwa wateja.
Yes.
Unazungumziaje wajibu sasa wa wewe unayetoa huduma na mlaji yule?
Yes, sasa sisi kazi yetu ni kuhakikisha hizi mamlaka zinazotoa huduma zinakuwa na mkataba unaitwa customer charter. Ule mkataba wa utoa huduma sisi ndo tunaoupitisha, sisi ndo tunaupitia na kuangalia kama umekidhi matakwa ya mwananchi wa mwisho ambaye ni mlaji, na huyu anayetaka kwenda kutoa huduma, kama viko vizuri tunamruhusu. Sasa huu tunaweza tukakubali kwamba ni mkataba mzuri. Sasa utekelezaji tunausimamia pia, sio kwamba tunaishia kwenye karatasi, tunaendelea kufuatilia kujua kwamba baada ya kusaini utekelezaji wake uko vipi, ule wananchi wanapata vile ulivyoahidi kwenye mkataba. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia na tunamsimamia mpaka tuhakikishe mlaji wa mwisho ananufaika na ile huduma Kama ambavyo inatakiwa iwe.
Na mkurugenzi, wakati tunaingia, tushukuru Mwenyezi Mungu, kuna swala zima hivi sasa limetatuliwa kwa kiwango chake la kupanda kwa bidhaa ya mafuta hapa nchini, mafuta ya petroli. Wewe umechukua kijiti hiki kwa ndoto yako na malengo yako, una mikakati yote ya kulitatua hili kwa uendelevu wake?
Asante sana mtangazaji. Kama unavyojua swala la mafuta ni la dunia nzima, sio la Tanzania peke yake. Kwa hiyo kila nchi inajaribu kuhangaika kuangalia hatua gani ifanye ili waletee nafuu wananchi wake, lakini kule ambako mafuta yanatoka bei inazidi kwenda juu na juu na juu, hatuelewi hata mwisho wake ni nini. Kwa hiyo tumshukuru Mheshimiwa Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano, amekubali kutoa bilioni 100 kila mwezi kwa ajili ya kupunguza kidogo makali, kwa sababu mpaka sasa hivi bei zingekuwa ziko juu sana, lakini kutokana na ile ruzuku ambayo ameitoa, amekubali kuisacrifice hiyo bilioni 100 ingeweza kujenga hospitali ngapi, yaani kama dispensary za vijijini, kila kata ingejenga bilioni 100, lakini ameiacha hiyo pesa akaamua irudi punguze makali ya maisha ya wananchi wa kawaida kwenye mafuta. Kwa hiyo swala la mafuta ni kubwa mno. Sisi tutakachoweza kudhibiti ni pale tu kuhakikisha kwamba mafuta yanapatikana, kwa sababu kuna nchi zinahangaika hata hayo mafuta hayapo, hata hayo ya bei kubwa hayapo, hayapatikani. Kwa sisi ni kuhakikisha kwamba mafuta yote yanapatikana katika muda wote, kila sehemu kuwe na mafuta, na wakati huo tunaendelea kulinda walaji kwamba mtu asijipangie bei anayoitaka. Kwa hiyo bei sisi tutaipanga kufuatana na jinsi tulivyonunua mafuta kule, na kama ruzuku itaendelea kutolewa basi itaendelea kupunguza makali, lakini sio kwamba itasimamisha upandaji wa mafuta. Itaendelea tu kupunguza makali yale kidogo kidogo, lakini haitasimamisha kabisa. Kwenye mafuta kama tulivyosema kwamba upandaji wa mafuta unaendelea kupanda, na sisi hatuna kucontrol nayo kwa sababu ni soko la dunia. Kitu ambacho tunaweza kukiwaza sana sasa hivi, kwa sababu Tanzania tumejaliwa kuwa na gesi nyingi ya kutosha ambayo haitegemei soko la nje. Hii ni ya kwetu, tunazalisha hapa hapa. Kwa hiyo sisi kama EWURA sasa tumeanza kuhimiza watu waanze kutumia gesi kwenye magari yao ili waachane na mafuta yale ambayo yanatusumbua. Kwa hiyo kwa muda wa wiki nzima sasa tulikuwa na wadau wote wanaohusiana na ubadilishaji wa magari, wanaohusiana na uuzaji gesi kwenye vituo, na wale ambao wasimamizi wa hiyo sekta ambao ni TBS na CRB pamoja na EWURA mwenyewe. Tumekutana kujadili matatizo gani ambayo yanaweza kutatuliwa haraka ili watu kwa wingi wahamie kwenye upande huo. Hiyo itaweza kupunguza sana matumizi ya mafuta na bei ya gesi ni rahisi sana. Yaani unaweza ukakuta ulikuwa unatumia shilingi 100, sasa unatumia shilingi 30 badala ya 100. Kwa hiyo utasave sana pesa ile ambayo ungeweza kutumia katika, na hiyo hela utatumia katika shughuli nyingine. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo tunatarajia kukimbiza ni hiyo matumizi ya gesi kwenye magari na pia hata matumizi ya gesi kwenye viwanda mbalimbali ambavyo vingine vilikuwa vinatumia mafuta yale mazito na wenyewe vibadilike, vihame viende vitumie gesi. Kwa hiyo kwa kutumia hiyo tutakuwa tumeokoana upande fulani, ingawa sio haitaenda haraka kwa nchi nzima, lakini kwa yale maeneo ambayo yatafikiwa na miundombinu ya gesi, wote wakianza kutumia gesi tayari tutakuwa tumeokoa sehemu kubwa ya gharama.
Kwa makadirio tu, kiwango cha upatikanaji wa gesi kikoje?
Gesi iko ya kutosha mpaka saizi kwa matumizi hapa hapa ndani tu, haya hatuna shida nayo, inatutosha kabisa, kwa sababu kwa siku tunazalisha gesi kama milioni 230, tunaita milioni 230 futi za ujazo kwa siku, ambazo sehemu kubwa ya hiyo gesi kama 70% inatumika kuzalisha umeme, lakini ile iliyobaki ile 30% ndio tunatumia kwenye viwanda, magari. Kwa sasa tunataka tuongeze zaidi watu wabadilishe magari na viwanda kwa wingi vitumie gesi ili kuweza kuokoa hiyo gharama zile ambazo zingetumika kwenye mafuta. Na kikubwa zaidi ukitumia gesi, kwa sababu iko hapa hapa, tutakuwa tumeokoa fedha za kigeni. Kwa hiyo hatutaagiza mafuta nje kwa kiwango kile ambacho kimehamia kwenye gesi. Kwa hiyo unakuwa umeokoa pesa ambazo ungezitumia kwenye kuagiza vitu vingine nje.
Kwa kifupi, hapo kwenye gesi kuna swala la kuhifadhi mazingira.
Yes.
Kwa matumizi ya nyumbani, hali ikoje gesi?
Gesi ukitumia nyumbani na yeye ni rahisi sana, kwa sababu gesi hii, gesi tunaongelea kutoka ambayo tunazalisha kutoka Songosongo inaitwa natural gas.
Natural gas maana yake ni ina carbon moja tu, kwa hiyo hata ukichoma haitoi moshi kama vile ambavyo ungechoma mafuta au ungechoma hii nyingine LPG, hii gesi ya kwenye mitungi tunayotumia sasa hizi. Kwa hiyo gesi, natural gas ukitumia kwenye nyumba unaokoa mazingira zaidi ya mtu yeyote anayetumia kitu kingine. Kwa hiyo ni tunaita ni clean energy. Hata kwenye magari ukienda ukiangalia gari linalotumia natural gas halitoi moshi. Kwenye exhaust utakuta anatoka maji badala ya moshi.
Kwenye sekta ya umeme sasa, mkurugenzi, dira ya taifa kubwa kabisa katika sekta hii ilikuwa ni ukombozi wa bwawa la Nyerere, kuweza kusisimua sekta hii ya umeme. Kwako umekuja ukiwa mkurugenzi sasa EWURA, picha yako ni nini kushughulikia hili pia?
Ya, asante sana mtangazaji. Kikubwa kwenye sekta ya umeme kama ulivyosema wewe, bwawa la umeme lilikuwa nao ni mkombozi likikamilika. Kwa sasa hivi tunazalisha kupitia hydro sehemu kubwa, alafu gesi ndio asilimia kubwa ya umeme tunapata kwenye gesi, asilimia 60 inatoka kwenye gesi. Kwa hiyo asilimia 40 hizo zinatoka kwenye vyanzo vingine kama hydro, hizi ndo za Mtera, Kihansi, wapi, na baadhi chache zinatumia bado mafuta ambazo ziko wanaita off grid, ambazo ziko pembeni ya. Kwa hiyo sisi kama regulator sasa tunafurahia sana tunapokuta vyanzo vinaongezeka vya nishati. Kwa hiyo kuja kwa hydro ya Mwalimu Nyerere ambayo haijakamilika, lakini ikikamilika itatusaidia sisi kwamba na sisi kazi yetu kubwa itakuwa ni kuhimiza umeme usambae vijiji vyote vipate umeme. Kwa hiyo tutahakikisha tunakaa na REA na kuelewa kwamba sisi umeme umefika mpaka vijiji vyote. Kwa hiyo kwa kufika vijijini na kwa kuwa kuna vyanzo vikubwa vinakuja, ina maana tutakuwa tuna uwezo wa kujitosheleza, hatutakuwa na tatizo la umeme kama ile hydro itakapopatikana. Na maana yake na viwanda vinaweza kuwekwa mpaka vijijini. Sio lazima viwanda vyote vikae mjini. Vilikuwa vinakaa mjini kwa sababu tulikuwa na matatizo ya umeme vijijini, hatukuwa na umeme. Lakini tukihimiza umeme ukasambaa vijiji vyote, basi kutakuwa na viwanda kila sehemu. Kwa hiyo watu hawatakiwa tu wamalize shule waanze kwenda mjini. Wanamaliza shule wanaajiriwa kule kule vijijini. Kama ukiangalia sasa hivi, ukienda vijiji vyote ambavyo vimepata umeme, utakuta watu hawaendi mjini tena. Wametengeneza workshop kule kule, wanafanya welding, wanafanya nini, kwa hiyo wamejiajiri. Kwa hiyo umeme ni sehemu kubwa, ni unaongeza ajira sana. Kwa hiyo sisi kama EWURA tutahakikisha kwamba tuna wale wote ambao tunawadhibiti wanafikisha umeme wenye ubora kila maeneo ambayo yanatakiwa, ili wananchi wa kawaida wote wanufaike na umeme.
Kwenye hilo kumekuwa na ukakasi wa ubora kati ya mtoa huduma na mlaji pia. Mlaji anatuhumiwa sana kufanya njia zisizokuwa sahihi katika masuala ya miundombinu ikiwemo kujiunganishia kiholela, lakini mtoa huduma pia analalamikiwa pengine kutoka kwa malalamiko ya wateja kwamba huduma fulani haijakidhi matakwa yao, au amenunua unit kadhaa anapata unit kadhaa. Hili mtalisimamiaje?
Ya, sisi kama EWURA kazi yetu kubwa ndio kusimamia kwenye hilo, ni kumhakikisha mtoa huduma anatoa huduma iliyo bora na kuhakikisha mlaji anapata huduma iliyo bora, na yeye ana wajibu pia huyo mlaji. Kwa pia kuhakikisha mlaji analipia ile huduma ambayo anaipata. Kwa hiyo najua ni kweli malalamiko yalikuwepo, lakini kadri tunavyoendelea kuwa engage TANESCO yanazidi kupungua. Kwa hiyo tuna mifumo ambayo tunaenda nao, tunafanya kazi pamoja na TANESCO. Kwa mfano kama sasa hivi TANESCO ameanzisha hii inaitwa eConnect, ni Connect. Hiyo ni Connect inafanya kwamba mpata huduma alikuwa anahangaika sana kuomba umeme, anajaza mafomu, ukienda kuyafuatilia wasema yamepotea, sijui amefanya nini, na contractor kumtafuta kuweza kuunganishia nyumba ilikuwa nayo ni shida. Sasa ile ni Connect sasa tumeunganisha na ya EWURA. EWURA sisi tunayo sasa na sisi program ambayo ilikuwa ya kuwaregister wale wa contractors wote wanaofanya kazi za umeme, tunawapa leseni. Sasa wale wote wako tayari kwenye database. Ile database tumeiunganisha sasa na ile Connect ya TANESCO. Kwa hiyo mtoa huduma akiweka namba tu ya contractor yule mpewa huduma mwenyewe, yani yule customer anapotaka aite umeme wamfungie kwenye nyumba yake, anaingiza tu namba yule contractor ambayo sisi tumemregister, anaingiza kwenye mfumo wa TANESCO. TANESCO anamuona kwamba huyu ni fulani kweli yuko registered, Na yeye anaiona, anajaza pale pale moja kwa moja kwenye simu, inaenda kwenye system, system inamrudishia, anakuambia surveyor atakuja siku fulani. Na surveyor anakuja, ana survey, anakuambia tarehe fulani nitafungua umeme. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa well, well connected. Kwa zile vurugu ambazo zilikuwa zinasumbua kati ya mtoa huduma na mpewa huduma tayari zimeanza kutatuliwa. Maana kuna grupu fulani la vishoka linapotea pale ambapo lilikuwa linasumbua. Lile ndio lilikuwa linasababisha mtoa huduma analalamika na mtoa huduma analalamikiwa na huyu customer mwisho analalamikiwa. Kwa hiyo kila mmoja kama mlaumu mwenzake. Sasa kwa hiyo kwa hizi system mbili ambazo tumeunganisha EWURA na TANESCO, tunalifuta hilo tatizo hapo katikati. Kwa hiyo baada ya muda mtaona kwamba wewe unakaa nyumbani kwenye simu tu unaita mtu anakuja anakufungia umeme anaondoka. Kwa hiyo hakutakuwa na kujifungia kwa sababu kila kitu kitakuwa online kwenye system. Kwa hiyo ni masuala ya kupita tu, yaliyokuwa huko nyuma yote yanapotea, yanakuja mapya sasa.
Haya, tukielekea mwisho, tuje Sabasaba basi. Kauli mbiu inasema Tanzania ni sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji. EWURA inajihusishaje sasa na kauli mbiu ya mwaka huu na mtafanya nini wananchi waweze kunufaika zaidi?
Sisi kazi yetu kubwa kama unavyosema kwamba ni sehemu nzuri ya biashara Tanzania, na sisi tunakubaliana kabisa na kauli mbiu, lakini sisi ambacho tutahakikisha kwamba hawa wafanyabiashara wanaokuja wanapata gesi, wanapata umeme, wanapata maji, kwa sababu wote wafanyabiashara wanaokuja kwenye viwanda vyao lazima wapate, wanahitaji umeme. Ukitaka kuwekeza kwenye kitu chochote utahitaji umeme. Kama sio umeme utahitaji gesi. Kama sio lakini hivyo viwili, umeme au gesi lazima. Alafu maji nayo ni lazima. Hakuna kiwanda ambacho hakihitaji maji. Hakuna uwekezaji au shamba au nini ambayo hanahitaji maji. Kwa hiyo sisi kama EWURA ni kuhakikisha mlaji na mtoa huduma kwenye hii swala la umeme na gesi na mafuta na maji vinakuwa vya ubora unaotakiwa na vyenye uhalisia wa bei.
Na pengine kwa kuwa ndio uko hauna muda mrefu sasa, wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pengine watarajie mambo gani hasa sasa mapya muhimu kutoka kwako?
Ya, watarajie mambo mazuri ni kwamba kwenye udhibiti EWURA tutaliendelezea pale walipokuwa wamefikia na tutaiongeza mbele zaidi, kwamba tutahakikisha udhibiti unakuwa wenye kiwango cha kimataifa. Kama unavyojua EWURA ni ISO certified, yani inatambulika na international standards za kimataifa kwa kutokana na utoaji wa huduma zake. Kwa hiyo ili uweze ku maintain hiyo, lazima kila siku, kila mwaka uje uwe audited kuonyesha unafanya kazi kwa kufuata misingi ya kimataifa au unafanya kazi kwa kufanya. Kwa hiyo sisi tunafuata sera za wizara zote mbili kama tulivyosema, ya maji na nishati chini ya waheshimiwa mawaziri. Halafu zaidi ya hapo sisi sasa tunaongeza sasa kutokana na instrument tulizopewa sisi kuongeza jinsi ya kusimamia hivyo vitu vyote. Kwa hiyo sisi kama mimi kama mpya nitahakikisha kwamba tunasimamia sera zetu, tunasimamia miongozo yote kama ilivyo, ili mlaji wa mwisho aweze kunufaika na huduma na pia mtoa huduma naye anufaike na huduma hiyo. Kwa sisi ni kama refa, tunakaa katikati. Wewe mtoa huduma tunataka usimuonee mpata huduma, na mpata huduma usimuonee mtoa huduma. Kwa hiyo wote mwe katikati, wote ndio biashara itaenda sasa. Baada hapo wote mtapata huduma iliyo bora. Lakini pia naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu kwa kuniteua mimi kuwa mkurugenzi mkuu wa EWURA, na pia niwashukuru ushirikiano unaopata kutoka kwa Waziri wa Nishati Mheshimiwa January Makamba. Kutoka kwa muda huu mfupi nilioingia tumefanya kazi nyingi na tunashirikiana vizuri sana, na pia Waziri wa Maji Juma Aweso, naye nafanya naye kazi kwa karibu mno. Nashukuru sana ushirikiano wao na nafikiri kwa ushirikiano wanaotoa tutafika mbali zaidi. Pia viongozi wote ambao nimekutana nao kwa huu muda tu ambao nimeshakaa ofisini, wote wamenipa ushirikiano mzuri. Kwa hiyo nafikiri tukiendelea na ushirikiano huu tutaifikisha EWURA pazuri na wananchi wa kawaida watafurahia huduma zitolewazo na EWURA.
Na labda tukielekea mwishoni sasa, wananchi kwa ujumla unawaambia nini sasa?
Tunawakaribisha waje hapa waulize maswali mbalimbali. Pia kuna taarifa mbalimbali hapo, kuna ripoti mbalimbali ambazo zimetolewa na EWURA. Kuna ripoti za maji, kuna ripoti za umeme, zina ripoti za gesi, kuna ripoti za vitu vyote ambavyo sisi tunavisimamia. Kwa hiyo wachukue zile taarifa zile wakasome, wataelewa vitu vingi sana ambavyo EWURA anafanya.
Kwa sababu watu wengi wanafikiria EWURA kazi yake kupanga bei ya mafuta, sio hiyo. Na kazi nyingi kubwa sana, yaani kuyasimamia kwanza haya mafuta, kuhakikisha yamefika kwenye vituo vinavyotakiwa, yaani nchi nzima tuhakikisha mafuta yamefika. Tuna kazi ya kwenda na kwa ubora, yafike katika ubora ule ambao unatakiwa.
Na kwa ubora.
Kwa hiyo tunapita na watu mitaa kwa mitaa huko, kila sehemu kuna watu wetu wanaenda wanapima kwenye vituo wakute kama mafuta yana ubora au hayana ubora, na kama hana ubora anafungiwa yule ambaye anauza kwamba ameyatoa wapi, kwa sababu huko sisi tulioyaingiza ambayo anaingizwa na bulk procurement yamepimwa yakaonekana yana ubora, ndio akapewa aende kusambaza. Sasa anapofika kule vituo kule ukikuta yako tofauti, na maana sio yale. Kwa hiyo yeye atabidi atueleze huko ameyatoa wapi hayo mengine. Kwa hiyo sisi sehemu kubwa ni kuhakikisha kwamba ubora wa bidhaa ambazo mteja anatakiwa kupata zinafika kama zinavyotakiwa, ni kuhakikisha hayo yote yanatendeka. Na kwenye maji vile vile ni kuhakikisha maji yanafika kwa walaji ambayo yana ubora.
Sasa ni kazi kubwa. Sasa timu ipo ya kutosha, maana ili kushinda uwe na timu.
Yes, nashukuru nimekuta wafanyakazi ambao wana uzoefu mzuri sana na wanajituma kwenye kazi. Kila mmoja anafanya kazi kwa bidii, hahitaji hata kusimamiwa, anaelewa nini anatakiwa kufanya. Kwa hiyo kila mmoja katika sehemu yake anafanya vile anachotakiwa, lakini end ukivijumlisha vyote ndio tunaipata EWURA sasa. Kwa hiyo na kwa kutumia wafanyakazi waliopo, najua tunaweza tukafika mbali zaidi na tukaangalia maeneo ambayo yalikuwa yana changamoto, sisi tutayatatua zaidi na kuweza kupata solution kwa ajili ya wananchi wetu.
Sasa wewe unasubiri nini Mtanzania? Engineer Modest Lumato, ilikuwa ni tafakari yangu tu katika maonyesho haya ya 46 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam, na hapa ni eneo ambalo au banda lao hapa la EWURA, popote tunakufikia.